Ujengwe na uwekwe vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kijana ukikosa msingi wa kwanza ambao ni kumjua Bwana, umekosa the pillar. It is a stone. It is a rolling stone. Ukikosa ili jiwe namba 1. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yako yatakuwa makubwa, maovu maovu yakiharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mambo yako itakuwa magumu. Utakuwa mtu wa kuchanganyikiwa, mtu wa kukasirika haraka, mtu ambaye hana ushirika na wenzake. Hata ukitaka kumleta ni mtu wa kung'ang'ana. Amen. Kwa sababu gani? Kuna vitu fulani vimepitia ndani ya maisha yake, hakuvijua, hakuvielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hebu twende kwa Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Ecclesiastes. Now I want you to be very sharp while opening your Bibles. Taka muwe haraka haraka. Open your Bibles. Haraka haraka. Na nataka wasomaji wawili ama watatu. Ecclesiastes chapter 12. Unajua Ecclesiastes wewe? Eh? Baba unaandika Ecclesiastes. Unajua Ecclesiastes ni nani? Simon, andika Mhubiri. Mhubiri 12. Hiyo tayari ni kuonyesha changamoto moja ya kijana, kwanza kutomjua Bwana iko hapo, nimeandika. Lakini ilikuwa namba 2. Iko namba 1. Hiyo ni namba 2. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mmefika hapo Mhubiri 12:1. Baba, unaona hiyo ya simu ndio iko haraka eh? Sasa fanya kwa leo, lakini nitawafundisha. Nitawafundisha hizo tabia za kutumia Biblia za simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nikitumia Biblia simu na nafanya na confirm na hii. Na confirm. Maana hizo siku tunazoenda hizi Biblia zitatuchanganya sana, hizi ziko kwa simu. Maana shetani anatembea kwa wingi sana na atatufanya vijana, hii generation itaenda kuharibika, itaoza. Maana kutawekwa vitu hapo kwa hizo Biblia ambazo zitatuchanganya. Kwa hivyo hizi Biblia tunazosoma tulizonazo tuzisome kwa bidii. Mhubiri 12:1. Soma.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hili.
Mimi sina furaha katika. Anasema number 1, kama kijana, ili uje kuwa na faida baadaye ya ujana wako, jambo la kwanza mkumbuke muumba wako. Hallelujah. Turn back to your Lord. Think about the Lord. Hallelujah. Talk about the Lord. Get to know the Lord. Yani every time, every hour, day by day, you keep on meditating the word of God. Amen. Yani unakumbuka, unatembea na Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, kijana ili afaidike, awe na faida za ujanani, ni awe mtu wa kwanza anakumbuka Muumba wake kila siku, akitembea naye asubuhi, mchana, jioni. Kukumbuka ni kutembea na kitu ambacho hautakisahau tena. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Many times tunachukua vitu kwa mikono mpaka tunasahau. Amen. Umeshikilia Biblia mpaka unasahau, unaangusha. Unaenda wewe mikono mitupu. Haleluya. Hii ni kitu ambayo Mungu hapendi. Anasema jambo la kwanza, mumeniacha, mumenitoroka, munafanya mambo yenu pekee. Turn to the Lord. Nikumbuke kijana, kuanzia leo wacha kuangalia mambo mengine. Jambo la kwanza, mkumbuke muumba wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Hakuna vinginevyo. When you are walking, think about God. When you are sleeping, think about God. Hallelujah. When you are dancing, think about God. When you are praising, think about God. Kwa hivyo mkumbuke.
Huko niendako kuna Mungu. Kwa hivyo you think about God. Ndio anasema mkumbuke Mungu muumba wako siku zote za ujana wako. Haleluya! Pigia Yesu makofi mengi. Makofi mengi.